Akubariki sana, ubarikiwe na Bwana. Karibu tuangalie neno la Mungu kwa ufupi, Zaburi ya 23 mstari wa kwanza. Anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Very powerful word of God. Nimebarikiwa na neno hili, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maneno haya alipaswa kuongea mtu masikini, mtu ambaye ana kitu ama yatima. Kinachonibariki napata maneno haya katika kitabu cha Zaburi ambacho Daudi ni mmoja ya waandishi wa kitabu hicho. Mchungaji ana kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ya mchungaji ni kuchunga. Kazi ya pili ya mchungaji ni kulisha. Kazi ya tatu ya mchungaji ni kuongoza. Katika vitu vitatu ambavyo naviona kwenye kazi za mchungaji, manake Daudi alikuwa anasema Bwana ndiye ananilisha, Bwana ndiye ananichunga, Bwana ndiye ananiongoza. Na maneno anaongea ni mfalme wa nchi, sio masikini. Mie maskini ndio nilipaswa kusema Bwana ananilisha, sababu nilikosa watu wa kunilisha. Ningeweza kusema Bwana ananichunga kwa sababu nilikosa watu wa kunichunga. Bwana ananiongoza kwa sababu nilikosa watu wa kuniongoza. Nikiangalia familia yangu wengi tunapotea. Kwa bahati nzuri, haya maneno sasa anaongea mfalme, anasema Bwana ni mchungaji wangu, ananichunga, na amezungukwa na walinzi wa nchi nzima. Anasema Bwana ananilisha na chakula cha nchi nzima kiko chini ya mikono yake. Anasema Bwana ananiongoza na yeye ndio kiongozi mfalme wa nchi. Nilitaka tu niongee na mtu wa rohoni ambaye unanisikiliza sasa hivi. Daudi katika ufalme wake aliona vyote nilivyo navyo sio kitu isipokuwa Bwana ndiye mchungaji wangu. Ninakusihi kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, kubali Bwana awe vitu vitatu kwenye maisha yako. Awe mchungaji, akulishe na akuongoze. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha ya kiroho, kubali Bwana awe mchungaji. Watu wanaweza kushika mkono wakakuachia polini. Watu wanaweza sema tutakuongoza wakakupeleka polini. Watu wanaweza kusema tutakulisha wakakulaza njaa. Lakini huyu Mungu hatakuacha njaa, hatakuacha njiani, atakuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki. Niite Joabu Nzala, I love you. Ubarikiwe. Napatikana Mlima wa Neema, EAGT, Morogoro mjini. Ukifika Morogoro karibu uabudu na sisi. Nakupenda sana. Ubarikiwe.